Hata hivyo, jioni ya leo, kabla sijakuletea neno la Mungu, ninapenda nitamka neno juu ya jambo hili ambalo tayari limekuweko mtandaoni kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Swala la mimi kuondoka TAG na kutumika nje ya dhehebu langu ambalo nimekuweko ndani ya kanisa langu ndani ya zaidi ya miaka 50. Sio kitu cha kawaida kwa mtu yeyote mkomavu na mtu mzima. Hawezi kufikiri kwamba naweza kukurupuka tu nikajikuta tu nimefikiri, alafu umri huu ni mzee mimi. Mambo kama hayo pengine ningeyafanya ujanani basi nilipokuwa na nguvu kuliko sasa, lakini nimelazimika kufanya hivyo kwa upendo, kwa amani. Na sitaeleza mengi kwa sababu sihitaji mashindano ya namna yoyote, lakini nitasema lile ambalo limenifanya nitoke nihudumu nje yangu ambalo nimekuwa ndani yake kwa zaidi ya miaka 50. Nimeokoka mwaka 68 mpaka leo ni miaka mingi. Na nitasema mawili tu. La kwanza nitasema sababu za mimi kutoka, na la pili nitasema nimetokaje. Maana kutoka ndani ya kanisa kuna kutoka kwa aina nyingi. Kuna kutoka kwa kuasi, kwa maana ya unagombana na viongozi, wanakuambia hujatii, unaamua kukaidi kutoka. Mimi sijafanya hivyo, na kama kuna mtu atasema nimeasi, nitapenda sana niletee uthibitisho wa kimaandishi. Sijafanya hivyo, nitakueleza nimetokaje. Sasa, na ili kusiwepo mgongano, nitataja mambo haya haya ambayo yako kwenye barua yangu niliyoliandikia kanisa langu. Ni hayo hayo ambayo nitasema, lakini pia yale nitakayoyaeleza kuhusu jambo la pili, nimetokaje, yamo kwenye document hili, kabrasha hili la ripoti ya makabidhiano ya kanisa la TAG, Majumba Sita Gospel Campaign Center, kwa uongozi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini tarehe 18 Disemba 24, ambayo imesainiwa na viongozi wote wahusika, kuanzia mimi mwenyewe naye kabidhi, askofu wangu, halafu katibu wa jimbo. Na kwa kweli ili kuwa salama, niliomba makabidhiano haya yafanyike chini ya mwanasheria, wakili, advocate. Kwa hiyo sahihi yake iko hapo na muhuri wake uko hapo, ni wakili wangu. Kwa hiyo nitakueleza hivi nimetokaje. Sasa kwa nini nimetoka? Nashukuru, nadhani pia uongozi umeshasoma kwa sehemu barua yangu, kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba kwa sehemu wameisoma. Kwa hiyo naomba na mimi nisome. Kichwa cha barua yangu kinasema kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Neno kukubali kutokukubaliana ni kanuni ya uongozi inaitwa to agree to disagree au disagree agreeably.
Kwa hiyo watu wote waliosoma uongozi wataelewa sentensi hii. Nimetumia kanuni ya uongozi, to agree disagreeably or to agree to disagree. Kwa hiyo tafadhali mtazamaji, unaposikia hiyo na wote wanaoisikia wajue nimetumia kanuni hii aliyoitumia Paulo na Barnaba, wakakubaliana, wakakubali kutokubaliana ili wasiharibu kanisa, wasiharibu kanisa. Walipopishana juu ya Barnaba, aliitumia pia Abrahamu na Rutu. Alipoona kuna mzozo kati ya watumishi wake, kabidi akubali kutokubaliana. Ukienda kusini nitaenda kaskazini, ukienda mashariki nitaenda magharibi. Kwa hiyo nimetumia principle of leadership. Naomba nisome tu hivyo hivyo, maana ndivyo inavyotakiwa. Baba Askofu, na kusalimu wewe pamoja na kamati yako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la Tanzania la TAG dhidi yangu. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision, sio wa kugombana na mtu, wa kimaongozi, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza ili kanisa lisiharibike bure. Mambo hayo ni kama ifuatavyo matatu. La kwanza kabisa ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, yakisema yoyote mengine, lakini mengine yatakuwa ni visabatu, ni vinyongeza nyongeza tu, lakini kwangu
Tangazo, tangazo, tangazo! Ndiyo, uongozi wa taasisi ya JAI Ukonga jijini Dar es Salaam ukishirikiana na Damu Salama wanawatangazia wananchi wote kwamba kutakuwa na zoezi la kuchangia damu kwa hiari katika hospitali kuu ya Jeshi la Magereza Ukonga tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024 siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, kwangu
Wananchi wote wanaombwa kujitokeza kwa wingi kuchangia damu kwa hiari.
ni swala zima la uamsho.
Mgeni rasmi katika tukio hili kubwa ni Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala.
Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo inatafsiriwa na baadhi kuwa nalisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana,
Hewe mwananchi, unapotoa damu unapunguza wingi wa madini ya chakula yanayosababisha maradhi ya presha. Unapotoa damu unaondoa bakteria mwilini wanaosababisha maradhi nyemelezi. Unapotoa damu unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuokoa maisha ya wengine.
na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana.
Na unapotoa damu unapatiwa kitambulisho maalum cha wanachama wa kuchangia damu, na iwapo utapatikana na sababu ya kuongezewa damu kwako au ndugu zako, utaongezewa damu kwa haraka bila wewe au ndugu zako kuchangia damu, kwa kuwa wewe ni mwanachama.
Na ninapoongea kanisa limekufa, nimeshafafanua kwenye mahubiri yangu. Sisemi kanisa moja tu la TAG, nasema makanisa yote. Na nikasema nitakuwa mnafiki kusema makanisa mengine, la kwangu nisiliseme.
Sasa hakikisha unashiriki katika zoezi hili zuri. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 26 26 06 au 0786 00 77 67.
Nimesema hivyo mtandaoni. Na swala la kufa, ukinitaka nithibitishe, nitathibitisha. Kama mtu haelewi kanisa limekufa,
Watu wote mnakaribishwa. Changia damu, okoa maisha ya wengine.
nikitakiwa kuthibitisha nathibitisha. Kwanza hata hivyo sihitaji kuthibitisha, kwa sababu kila mtu anajua mahali ambapo Mungu kuna kifo, si unajua mahali ambapo kuna shida kiroho, mtu anajua, aliye ndani ya kanisa hata asiye ndani ya kanisa, kwa sababu tunatambulikana kwa matendo yetu, sio kwa roho zetu. Kimsingi ujumbe huu Mungu amenipa karibu miaka 30 sasa. TAG inapoanza uamsho mwaka 2019, mimi nimeendelea kuhubiri uamsho, nazunguka Afrika na wote wanaonifahamu Malawi, Msumbiji, wapi na hapa Tanzania. Sio ujumbe na uanza leo.
Na kulionya kanisa kufa sijaanza leo. Japo nasikitika, pamoja na kelele, kanisa limeendelea kufa. Sasa nimekuwa nikihubiri na kufundisha, kwa kuwa jambo hili linaleta utata, nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG, nikahubiri kanisa kufa nje ya TAG. Bwana, ni ujumbe ambao Mungu amenipa na ni hali halisi.